Mbona mikono sione? Wanaopenda Tulia, mikono juu. CCM oye! Dr. Tulia, sema kidogo na ndugu zako hapa.
CCM oye! CCM oye! Mwantona safi! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya na viongozi wote mlioko meza kuu, itifaki imezingatiwa. Sisi wana Mbeya tumekuja kuwaunga mkono wana Rungwe kuhakikisha Rungwe inabaki kuwa ya kijani kama ilivyokuwa siku zote. CCM oye! Na kama alivyosema mbunge wa Busokelo, mimi naamini atakuwa mbunge, japokuwa naambiwa mbunge mtarajiwa. Naamini ameshakuwa mbunge, au sio? Madiwani wa Busokelo mnakubali, sio? Sasa Mbeya jamani, hapa tumekuja na madiwani wa kata, wa viti maalum na vijana wa kazi, mmewaona hapa wako vizuri. CCM oye! CCM oye! Sasa ndugu zangu, huu ni wakati wa uchaguzi, lakini wakati wa uchaguzi si wakati wa majaribio. Nafasi ya kuchagua diwani si nafasi ya majaribio, tutakuwa naye miaka 5. Nafasi ya kuchagua mbunge si nafasi ya majaribio, tutakuwa naye miaka 5. CCM oye! Sasa tunaposema mafiga matatu, sisi wote tunafahamu. Siku hizi baadhi yetu wanaweza kuwa wanapikia gesi, wasituelewe sana. Lakini sisi wazazi wa kitambo tunajua kwamba mafiga matatu, mawili huwezi kuivisha chungu. Chungu kile huwezi kuweka juu ya mafiga mawili, la sivyo kuni zile zitakisukuma, kitamwagika chakula, watoto watakula nini? Sasa ndugu zangu, tuchague diwani, tuchague mbunge, tuchague rais wa Chama cha Mapinduzi. Na nasema hivyo kwa sababu hapa Rungwe mmeziona kazi zilizofanyika, alizozifanya Mheshimiwa Rais na serikali yake ya awamu ya 5. Kweli tunahitaji kutumia msuli kuwaeleza wanarungwe kumchagua Magufuli kwa kazi zile, na yeye anataka mbunge wa CCM. Kweli tutumie msuli kuambia wanarungwe tuleteeni Anthony Mwantona? CCM oye! Sisi wote tunaenda hospitali Makandana pale. Mmeona mambo mazito yaliyofanywa pale, na yamefanywa kwa neno tu la Mheshimiwa Rais alivyokuja hapa. Tunataka nini wanarungwe? Tunataka nini? Mungu atupe nini? Sasa ndugu zangu, niwaombe sana, niwaombe sana, kura zenu tarehe 28 mwezi wa 10 tuleteeni Anthony Mwantona, kwa sababu Anthony Mwantona atazungumza habari ambazo viongozi wa CCM, mawaziri wa CCM, rais wa CCM wote wanazisikiliza. CCM oye! Tunaposema sisi CCM ndo wafanya maamuzi, kwa sababu sisi ndio tunaamua. Jamani, mmeiona ile ilani aliyozindua Mheshimiwa Rais Dodoma? Mmeiona? Imesheheni mambo mazito, mambo mazito, ikiwemo Rungwe mle kwenye kile kitabu. Hao wenzetu la kwao ni moja tu, kuondoa CCM madarakani. Unataka utuondoe CCM madarakani, aingie nani? Unataka CCM tuondoke madarakani, aingie nani? Hakuna mtu mwingine. Sisi CCM tushafika na ndo tumekaa, hamna wa kututoa. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tumchague Anthony Mwantona ambaye mawaziri wote wanatoka chama chake, rais anatoka chama chake, waziri mkuu anatoka chama chake, spika anatoka chama chake, kila kitu kinatoka chama chake. Hao wengine chama chao sijui hata kinatoka wapi na kila kiongozi gani. Maana hata yeye lazima aje kwetu CCM. Sasa tutaacha kumsikiliza wa CCM tukamsikiliza wa upinzani? Kwa hiyo lazima mfahamu ahadi zinazotolewa na viongozi wa CCM zitasimama.
Na zitafanyiwa kazi, lakini sio ahadi zinazotolewa na diwani wa upinzani, sijui na mbunge wa upinzani. Atatoa wapi? Kwa sababu wenye madaraka ni sisi na tunaogawa ni sisi. Kwa hiyo tuleteeni Anthony Mwantona ili mgao uje sawa sawa. CCM oye! CCM oye! Tumeshasukuma nje na hawatarudi ndani. CCM oye! Asanteni sana.